Shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS limekuwa na mkutano na wananchi huko Voi kwenye zoezi la kukusanya maoni ya wananchi na washikadau wa utalii na mazingira kuhusu kubadilisha ada ya kuingia mbugani. Waliohudhuria mkutano huo waliunga mkono pendekezo la KWS kuongeza ada za kuingia katika mbuga za wanyamapori. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, ni furaha kwa shirika la wanyamapori humu nchini KWS katika hatua yake ya kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana kuongeza ama kubadilisha malipo ya kuingia katika mbuga za kitaifa humu nchini baada tu ya wawakilishi kutoka idara mbalimbali za utalii, utunzaji wa mazingira, vile vile pia wananchi kuweza kukubaliana kwa kauli moja kwamba ni vyema shirika hilo liweze kuongeza ada za kuingia katika mbuga za kitaifa. Na sasa tusikie kauli zao.
Na niseme tu tumekuwa kwa mkutano huo, wametueleza na tumeridhika. Maana mara ya mwisho walireview hizi rates ni miaka 18 iliyopita, na tunafahamu fika gharama ya maisha imeenda juu, lakini zaidi kabisa wametuambia wanapandisha rates hizi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, na wako na nia ya ku-enrich the wildlife population. They want to strengthen the community collaborations and also to restore the degraded ecosystems.
Nimefurahi sana pia at least tumekongamana na wananchi wa Voi. Kila mtu wa kauli moja tumekubaliana sisi there's need ya kuongeza ada kwa mbuga za wanyama wetu hapa kwa sababu mahitaji yamekuwa mengi, maisha yamebadilika. For the last 18 years, as you are aware, we have no, hatujabadilisha rate yetu ya conservation fee. Things have now changed. Unajua 50, 18 years ago petroli inauzwa shilingi karibu 50, 100, saa hii ni 100, almost 150. So we also need to go with time na things are changing. So sisi tumefurahi sana because wananchi wa Taita Taveta wametuunga sisi mkono 100%.
Kwamba tunahitaji jamii ya Taita na Taveta iweze kufaidika zaidi katika mpango huo wa kuleta wageni katika park, na ndio maana tumeomba kwamba ikiwezekana katika geti zote ambapo kuna watu kuwe kumewekwa soko maalum ambalo wananchi ama wageni wakija watakuja kufanya mambo mawili muhimu. Ya kwanza, kuweza kupata information kuhusiana na mambo yanayoendelea katika park, lakini pili wapate opportunity ya kuweza kununua zile souvenirs ambazo wananchi wa sehemu hii watakuwa wanauza.
Wanyama wako, concentration ya wanyama ni only kwa barabara peke yake. Kule kwingine you cannot even see them. When you try to do overriding, unapata you are given 2 years, 6 months. There was a time that unapata the lions wako in a road network about there was a camping site. But you see the KWA, they come and put heaps of soil so that nobody can go and see those animals. So why charge you me dollars at the gate to enter the park, but you don't want to see that wildlife that the guests want to see? So the guests are willing to pay for the, if they are to pay for the increment of the park fee, then let us have a situation whereby the KWS work on a, they just on patrol. They also know where the wildlife is, so that at least when you drive, you are told that in section number 154, there are lions, in section number 167, there is the leopard, and in section number 122, there is the cheetah. So if that one happens, then it is like a win-win even for the tourist.
Na unafaa kuigwa na mashirika yote ya kiserikali ili kuhakikisha kwamba sauti ya mwananchi inasikika katika any decision yenye serikali ama shirika lolote la kiserikali inaenda kumake, kwa sababu at the end of the day all decisions na all policies zenye zinawekwa zina affect maisha ya mwananchi. Kwa hivyo kulingana na katiba, Article 1 inatuambia nguvu yote iko kwa mwananchi.
Ndio semi za wananchi, pia vile vile washikadau katika sekta ya utalii na mazingira na pia shirika la Kenya Wildlife Services hapa katika kaunti ya Taita Taveta wakitoa maoni yao wakisema mojawapo ya sababu ambazo zimesababisha kuongezwa kwa ada ya kuingia katika mbuga za kitaifa ni kufuatia na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Kwingineko, mtazamaji, serikali